My good people, this is yet another episode. My good name is Saleta Tieno and this is the Kenyaland TV show. Today we have an amazing, amazing interview over here and we are featuring one Peter Muya, and he is going to take us through his journey inside the prison and outside. So stay with me. Let's have this conversation with us today.
Kufika pale Pangani walinikeuka, wakaniambia kijana Unajua hapo sasa bike si yangu.
Sure. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mwendo wa saa ya jioni tu, masaa 2 hapo.
Usiku.
Usiku. So wakaniambia kijana shuka.
Shuka.
Nikamwambia kwa nini na hata hamjanilipa?
Ushuke, ushuke uende wapi?
Mi nishuke niende wapi? Wakaniambia shuka bro. Tunasema shuka. Mi nikamwambia sasa fanya aje? Mi sishuki. Kwa hiyo harakati mmoja akanitolea pistol. Akaniambia kama ushuku tunakuua. Akasema hapana. Sasa wewe fanya aje? Ndio ipatikane wewe ingia kwanza nda. Hakufanya uchunguzi.
Like when the suspect number one.
Yeah. Akaniambia hatuwezi fanya uchunguzi kama wewe Uko nje.
Uko nje.
Wewe ingia ndani. Nilikuwa nimekaa like miezi 6 ndani. Hapo tu in the prison. Nimekaa miezi 6. Hali ngumu, malazi, mahali pa kulala shida, blanketi hakuna. Yani ni maisha ingine ya hard sana. Chakula unapata zile chakula unaletewa zile ni kama za umbwa yani, Hujazoea kukula hizo vitu hazina mafuta.
Like, ni vitu zenye hujazoea.
Kama ukipata like kitu kama sukuma haina mafuta.
So ladies and gentlemen, here we are with our one and only Peter Mu.
Muti.
Nice one. So let him take us through his journey and I hope it will inspire. Na kama uko pale nyumbani, remember to like, subscribe to this channel for more and more episodes like this one. So without further ado, let me welcome our dear Peter. Karibu sana.
Thank you, nashukuru tuko fiti.
Uko aje?
Nashukuru sana.
Nice one. Life nakupeleka aje?
Life iko poa. Tunafurahia tu venye iko.
Enyewe naona imekubamba vibaya sana.
Imenibamba licha ya changamoto ya maisha, hali ngumu, lakini tunajikaza tu kama wanaume.
Life, okay. Tuseme maisha yako. Saizi uko na miaka ngapi?
Sai niko
Umekaa miaka ngapi kwa hii dunia?
Hapa duniani nimekaa sana, lakini kwa ajili ya neema ya Mungu nashukuru niko mzima pamoja na familia yangu wote ni wazima.
Nice one.
Yeah.
Okay, so hebu tuambie umezaliwa wapi ukalelewa mtaa gani?
Mimi nimezaliwa pale mahali panaitwa Ikolomani,
Ikolomani iko kaunti gani?
Kakamega.
Ah, nice.
Huko ndio home, huko ndio Wafula.
Wafula.
Huko kwa kina natembea.
Nyinyi ndio mnatembea tu.
Huko ndio natembea huko sasa.
Aha, Trans Nzoia.
Trans Nzoia huko. Yes.
Ah, nice. Aha.
So hapa Nairobi makao yangu iko pale Umoja, Umoja tu. Huko ndo naishi pamoja na familia.
Ah, nice.
Yeah, yeah.
Aha. So na shule nini, ulikuja Nairobi mwaka gani?
Nairobi nimekuja 2010. Yeah.
Okay.
Hapo ndo
Hiyo saizi ni like 15 years.
Like 15 years ago.
Ulikuwa ushamaliza shule?
Nilikuwa nishamaliza shule, hiyo tu kwa hustle hustle. Yeah.
Kung'ang'ana.
Kung'ang'ana tu kujituma. Yes.
Okay.
Yeah.
So tuambie sasa.
So mimi kutoka ushago kuja hapa Nairobi, nimekaa hapa Nairobi hiyo tu 2010, nimekaa hapa Nairobi kwa hustle tu. Nilikuwa nafanya watu job hii kazi ya mkono. Mama anakuita anakuambia, "Hey, kijana kuja. Unaweza nilimia hapa." Na hiyo time sasa nilikuwa fala kidogo.
Wewe ndio Wafula kijana wa nyumbani.
Kijana wa nyumbani. Maisha ikawa ni ngumu hapa na pale, lakini kujituma tu, nikawa nang'ang'ana.
Oh.
So kwa hiyo harakati nikapata kazi ya usoja sasa. Nikaingia nikaitwa na Ya mlinzi sasa, soja Wafula, Analinda mlango.
Umesema wewe ni mlinzi. Unalinda.
Kwa hiyo harakati nikawa nakaa tu nafanya hiyo kazi kujituma. Malipo si ile mzuri.
Ilikuwa ngapi? First salary yako ilikuwa ngapi?
Ilikuwa almost hapo, ilikuwa tulikuwa napewa 7 7000.
Kila mwisho wa mwezi.
Lakini Kitambo na hiyo na ilikuwa pesa mzuri kidogo.
Maisha
Saizi hata ukipatiwa 20,000 unakuja unapata, ai jamani.
Unafanya vitu mingi sana, lakini
Saizi hata ukipatiwa 20,000 bado ni kidogo.
Ni kidogo sana. Lakini Hiyo wakati sasa maisha ikawa ni ile ile tu, nikafanya nikafanya.
Hiyo wakati.
Nikaona hii kazi hapana, naweza badilisha kazi ingine kulingana na venye tunazaa watoto, unaona watoto wanaenda shule, inafaa wasome nini.
Fertility iko juu.
Eh, iko juu. Sasa kuanzia hapo sasa nikasema hapana, acha nibadilishe kazi. Ndio nikapata job ingine ya pikipiki. Pata kazi ya pikipiki nikafanya fanya.
Hizi zenye mtu anakupatia pikipiki, unaenda unafanya kazi, unawaletea pesa.
Mtu ni jamaa tu ali from nowhere tu akaniambia, "Peter, unaweza nifanyia kazi?" Nikamwambia, "Ya, niko ready, niko sawa kwa kazi, ukitaka naweza kufanya." Nikamuuliza kazi gani, akaniambia mimi niko na bike, motorbike.
Na nahitaji mtu wa kunifanyia.
Nahitaji mtu ako transparent, wewe niambie tu venye uko nini. Nikamwambia ni sawa, niko ready. Akaniambia Kuja kesho nikupatie bike.
Kesho.
Na alikuwa polisi. Sikuwa najua kama polisi anakuanga mnyama hiyo time. Polisi,
Unasikia tu from the word polisi.
Polisi. So tunasikianga tu polisi. So kwa hiyo time sasa akanipea bike yake, nikafanya nayo kama miezi 6. Nikiwa tu na hiyo bike yake. So kwa hiyo muda nikafanya naye ni malipo tu nilikuwa namlipa tu kama kawaida.
Ulikuwa unampelekea pesa ngapi per day?
Eh, aliniambia 400 kila siku nilikuwa nampea.
Na wewe bike ilikuwa inakupea pesa ngapi?
Oh, kwa siku nilikuwa naingiza 2500 kwa siku. So kwa hiyo 25 na nikimpea 400 yake, mi nabaki at least na balance.
Unampea 400 yake.
Ukilinganisha na ile maisha yenye nilikuwemo ya soja, naona ni kama Niko mbele.
Nakwambia sasa uko mbele sana.
So kwa hiyo haraka nikajing'ang'ana tu kujituma tu hivyo. Tukafanya tukafanya, ikafika mahali sasa hiyo bike yake nikapata customer. Customer akaniambia, walikuwa vijana wawili, wakaniambia, "Hey bro, unabeba?" Nikamwambia, "Ya." Tupeleke Pangani, Pangani police station. Wakasema, wakaniuliza ni pesa inaweza kuwa ni pesa ngapi? Nikamwambia yenyewe kufika huko watu wawili 800. Mtu mmoja ni soi.
So nne.
Wakakubali. Kufika pale Pangani walinikeuka, wakaniambia, "Kijana, Unajua hapo sasa bike si yangu.
Shuka. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mwendo wa saa ya jioni tu. Masaa 2 hapo.
Usiku.
Eh, usiku. So akaniambia, "Kijana, shuka."
Shuka.
Nikamwambia kwa nini na hata hamjanilipa?
Ushuke, ushuke uende wapi?
Nishuke niende wapi? Wakaniambia, "Shuka bro." Tunasema shuka. Mimi nikamwambia sasa fanya aje? Mimi sishuki. Kwa hiyo harakati mmoja akanitolea pistol. Akaniambia kama ushuku tunakuua. Kwa hiyo harakati na hiyo ufalanga kidogo ya ushago. Nikasema tu ache iye.
Iende.
Wache tu niokoa maisha yangu.
True.
Wache, bike iende tu. Wache niokoa maisha yangu. Kuna wale wananihitaji bado. So kwa hiyo harakati nikapigia mwenye pikipiki sasa, ambapo ni askari.
Askari.
Nikamwambia, ndugu yangu, pikipiki imeibiwa. Nilikuwa nimebeba customer lakini hawa customer Wamenigeuzia, bike imeenda.
Wamenigeuzia.
Kwa hiyo harakati akaniambia fanya aje, kuja tutaelewana. Kuja tuandikishane hapa station. Jogoo police station. Nikamwambia haina shida ndugu yangu, Lakini kabla niende, kwa sababu nini ilifanyikia huko, bike iliibiwa huko Pangani, Nikaenda kuripoti kitu ya kwanza.
Nakuja. Pangani.
Kutoka hapo sasa ndio nikaenda mpaka huko mahali alikuwa mahali anafanyia kazi station. Fika station, akaniambia kaa pale, akanioja akanioja, nikamwambia, akaniambia sasa unaona hii bike inaweza patikana? Nikamwambia afande yenyewe hii bike inaweza patikana tukifanya
Investigation.
Tufanye investigation bike ipatikane. Akasema hapana, sasa wewe fanya aje ndio ipatikane, wewe ingia kwanza hakufanya uchunguzi.
Like when the Suspect number one.
Yeah. Akaniambia hatuwezi fanya uchunguzi kama wewe Uko nje.
Uko nje.
Wewe ingia ndani. Hata siku nini eti ni kitu kubwa, mimi najua tu sijachukua, sijaiba.
Unajua uko innocent.
Kwa hiyo harakati kaniweka ndani. Nikapigia bibi yangu, mimi huyu polisi ameniweka ndani.
So huyo kwa harakati polisi akaniambia, pikia watu wako, kila mtu mpigie simu mwambie nimekushika, Wajulishe.
Wajulishe.
Akaniweka Jogoo Police Station wiki 2, niko tu police station.
Hujapelekwa hata kotini, hujafanyiwa nini?
Sijapelekwa, Sijafanyiwa chochote. Hapo sasa maisha sasa ikaanza kuchange, mambo sasa ikaanza tu challenge nini, masimu tu halo, huku unajua niko na watoto. Watoto sasa wanaanza kufukuza shule. Naambia tu mama, wewe jitie tu Mungu hawezi tuacha.
Nguvu.
Kwa hiyo harakati tu nikaambia Mungu, wewe niokoe juu sasa mimi sina kwa sababu huyu ni polisi, nasikianga tu polisi na yenyewe amenishika na mali yake ameniweka wapi?
Hauna uwezo au Leo ndo sasa uko na ile experience ya kudeal na polisi.
Na polisi. Sawa, kwa hiyo harakati mimi nilikaa kesho yake sasa. Hii ni wiki ya tatu sasa. Akaniambia brother, sasa fanya aje? Kama hakuna pesa ya kunilipa na kupeleka wapi? Inda prison, na kupeleka kotini.
We.
Nikamwambia ndugu yangu kwanza fanya investigation, Ujue Mahali ukweli iko.
Ujue. mahali ukweli iko.
Ai, hakutaka kunisikiza, akaniweka ndani, akanipeleka kotini. Kunipeleka kotini, kidogo kidogo nilijikuta niko in the prison.
Na wakati wa hearing walikuwa wakisema aje? Like hawakufanya investigations yoyote?
Hakuna. Sasa wakati wa mention, ile siku nilikuja mention kotini, hiyo siku naweza sema ni Mungu. Na ndio nikuje kwanza kotini mention, nilikuwa nimekaa like miezi 6 ndani hapo tu in the prison. Nimekaa miezi 6. Hali ngumu, malazi, mahali pa kulala shida, blanketi hakuna. Yani ni maisha ingine hard sana. Chakula unapata zile chakula unaletewa, zile ni kama za umbwa, yani, Hujazoea kukula hizo vitu, hazina mafuta.
Like, ni vitu zenye hujazoea.
Kama ukipata like kitu kama sukuma haina mafuta. Ugali
Umeingia sasa lifestyle ingine.
Ugali ukiangalia ugali inakaa maji maji. Uji ni ile sasa, yani Bora tu uji.
Bora uji.
Tukang'ang'ana tu naye maisha, lakini ile siku yenye ilifika mention sasa kukuja kotini, naye Mungu ni nani? Mungu akanifungua tu akasema, sasa ndugu yangu, alileta huyo polisi mpaka kotini. Huyo jamaa akakuja akasema, mimi nimesamea kijana, mwachilie.
Hiyo ni after how long? Songea hapa karibu na mimi eh.
After 6 months nikiwa tu prison.
Guy.
Kutoka hapo sasa ndio kutoka hapo nikaambia Mungu, mimi mwenyewe mahali umenitoa, asante.
Experience yako ndani ya prison ilikuwa aje?
Sorry?
Experience yako ukiwa uko ndani ilikuwa aje?
So Nilisoma vitu mingi hapo ndani, nilijua hii maisha yenyewe haifai ukosee mtu. Ukikosea mtu unaweza pitia changamoto, wache familia ikihangaika, watu watakulia, ambapo vitu mingi tena utakosa, utakuwa umepoteza. Ya, like yani nilikuwa tu hivyo yani.
Na kushaikuwa na ile siku ama ile moment yenye ulikaa tu chini ukasema hata I wish wale watu wangeniua badala ya kukaa kupitia hii mateso kwa prison?
Sijui nieleze aje. Kwa prison?
Yaani kuna wakati yenye ilifika hadi ukasema ki Mungu, hata at least ungeniua tu, ungeacha nikufe badala ya kuexperience hizi vitu zote.
So unajua Mungu pia anakuanga na makusudi. Wakati anakuumba ama wakati analeta mtoto, anajua, Itakuja.
Anajua kitu fulani itakuja.
So anakuanga ashapanga kila kitu. Wewe kabla upange, yeye ashapanga. So kwa hiyo harakati mimi hata sikushtuka, sikuwa najali tu. Hiyo maisha nilikuwa napitia tu, yani changamoto. Maisha ilikuwa ngumu. Haki sister yangu, maisha ilikuwa ngumu. Ambapo hata siwezi taka nione polisi ameshika mtoto wa mtu amweke pingu na ampeleke ndani. Hata afadhali nitoe pesa yangu kwa mfuko Nimlipie tu asiende in the prison.
Umlipie. Na huyo askari alikuwa akihitaji pesa ngapi kutoka kwako?
Kutoka kwangu alikuwa anahitaji 40,000.
40,000.
40,000.
We.
Ambapo hiyo 40,000 haingeweza kupatikana, Yes.
Haingeweza kupatikana at that particular moment.
So kwa hiyo harakati ilikuwa tu kung'ang'ana tu tena kumpembeleza kama polisi juu anatumia nguvu juu ako na kirauni, hakuna kitu unaweza mwambia kama we mtu wa chini. So tuko na hiyo challenge. Yeah.
Na sasa after umetoka nje, relationship yako na yake ilikuwaje? Mliairudi kuongea ama kupatana ama nini?
Yeah, wakati nilitoka nilikuja nikamwambia yenyewe hii kitu ilipotea na ilikuwa kwa bahati mbaya imepotea. So mi naomba tu tufanye kazi pamoja. Ukipata bike ingine unaweza nipatie tu tuendelee. So kwa hiyo harakati na hiyo mambo hakutaka hata kunisikia, akasema tu wewe Uende tu.
Uende.
Hivyo tu.
Na ndivyo mkaachana.
Tukaachana tu na hivyo na ikaisha.
Sasa life yako sasa ukianza from prison ilikuwaje?
Sasa kuanzia hapo nilipata mama wa kwangu sasa pamoja na watoto, mahali nilikuwa nimemweka, mahali tulikuwa tunaishi, nilipata wamehama, sijui wako wapi. Sasa sina simu, sijui nitampata namna gani.
Hawakujua ukitolewa?
Hawakujua nikitolewa, hawakujua.
Ulipata asha move on?
Nilipata asha move on, lakini sasa sikujua ameenda wapi.
No, like alipata mzee mwingine ama
Nilipata information alienda kwao pamoja na watoto, kwa sababu angeweza kukaa peke yake na ana kazi, hakuwa anaenda kazi. Yeah. Kwa sababu hiyo time nilikuwa tu ni mimi peke yangu, nyumba nilipe, shule, so mambo ikawa tu ni hivyo tu.
Saizi watoto wako wanatoshana aje?
Mtoto wangu wa kwanza saa hii ako na miaka 5. Miaka 5 saa hii.
Uko na watoto wangapi?
Saa hii niko na watoto, saa hivi tunaongea niko na watoto watatu.
Ah, we, okay.
Watatu ndo anakuja. Watatu ndo anakuja.
Ah, hiyo ni mzuri.
So iko tu hivyo. So nashukuru Mungu, niko mzima, amenijalia, bado niko hai, napumua, watoto wangu wako sawa. Lakini changamoto ni mingi. Siwezi tamani mtoto wa mtu ashikwe na apelekwe in the prison akaweza kupitia maisha, kwa sababu huko hakuna blanketi, hakuna, ni umbu tu. Yaani mnapangwa Kisoja sasa maisha tu yani ni hivyo tu.
Una survive kisoja. So uliailia?
Vizuri sana nililia na nilikuwa nalia tu mtoto wangu. Mtoto wangu first born na nikamsichana. Ah, msichana wangu juu nilikuwa naingia kwa nyumba, "Hey, daddy."
Daddy, umeniletea nini?
Ananikumbatia, "Umeniletea nini?"
Oh, yeah.
So kwa hiyo harakati hata sikuwa nataka mambo. Nasema tu, we Mungu, ushafanya mambo, nashukuru.
Na sasa hiyo after umerudi, ulienda ukaongea nao wakarudi ama ilikuwaje?
After kuongea na
Like kuendea bibi alikuwa amerudi kwao, sasa kumrudisha ilikuwaje? Ilikuwa challenge?
Yeah, hiyo time ilikuwa challenge kidogo upande wangu kwa sababu ndio nifike kwa wazazi tena kwa kina bibi.
Hiyo ni budget ingine.
Yani, lazima tena ukuwe uko sawa kwa kimfuko sasa, kwa sababu wajui kama nilikuwa ndani.
By the way, wanasemanga sijui mahali ulikuwa.
Unaona sasa ikawa ni ngumu, lakini tu Walinielewa tu venye nilikuwa tu, nikaambia yenyewe ilikuwa hivyo, lakini ndakuja niwaone.
Walikuelewa.
Mi naomba tu mnipatie bibi yangu na watoto, nishawatafutia nyumba mahali pengine pa kukaa, wakanikubali, wakanipea wife pamoja na watoto wangu.
Wife akakukubali pia.
Akanikubali.
Aw. Wewe si yatima wa mapenzi.
Ah, hii ilikuwa tu ni bibi na bwana. Yes.
Ah, nice one. We.
Nashukuru Mungu siku zote.
So saizi tuseme kama mtu maybe ako pale nyumbani anakuwatch na angependa maybe kukusupport ama kukupatia, ako na kazi anaweza akakupatia, ni kazi gani yenye unaweza fanya vizuri?
Ile kazi yenye naweza fanya vizuri ni ya motorbike. Juu najua kuendesha pikipiki.
We ni rider.
Mi ni rider, delivery. Nikiwa na bike naweza fanya delivery ama nibebe mtu nimpeleke mahali nipate riziki ya kila siku.
Unajua kuna kwanga na watu wako na business online na mostly wanatakanga riders mwenye ako trustworthy. Sasa tuseme maybe charges zako ziko aje? Tuseme hizi tu za delivery yenye mtu anakwambia maybe ako Lavington, anataka upeleke kitu maybe side ya Makadara.
Tuseme kutoka hapa
Charges like ziko fair ama ni zile za unajuanga watu wa Bolt watakwambia ni pesa fulani?
So tuseme kwa mfano kutoka hapa Makadara kwenda pale Ngong Road, nikikupeleka na bike yangu nakupeleka na so 4.
Ah, nice. Ah, that's fair.
Yes, so Yeah.
So
So Hivyo hiyo ndio bei yetu kama watu wa stage. Tunakwanga tumejiseti namna hiyo sasa. Na bei yetu.
Ehe. So maybe kuna mtu mwenye anaweza kakureach juu ako na bike imekaa mahali inaweza kakusaidia, so maybe unaweza nini ama ako na kazi, wapatie namba.
Thank you. Naomba ndugu zangu, mtu yoyote mwenye ako na motorbike, mi ni rider, najua kuendesha pikipiki, naweza mfanyia kazi. Mtu yoyote mwenye ananiona, ananioja, ananiona vizuri, anaweza nisaidia pikipiki, inisaidie na bado imsaidie. Kwa siku nitakuwa nampea so 4. Ni hivyo.
Peana namba.
Namba yangu ni 07 18 93 45 63.
Ah, nice. Rudia tena.
07 18 93 45 63. Hiyo ndio namba yangu.
Nice one. So guys, kama uko pale nyumbani najua saizi online business, like, okay, it's on the rise.
Yeah, nashukuru sana.
Uko na shida yani tuseme you need a rider ASAP. This guy is a trustworthy man. Like, you can trust him.
Thank
So mpeni kazi, tuendelee kujijenga, youth for youth. And over here, my name is Salet Atieno and this is the Kenyaland TV show. Till next time, bye.
Bye.
So, ladies and gentlemen, that has been our time. And I know that we all have stories out here. People are going through different situations, and we can't judge people from what they have been through. And believe me, whatever you are going through hapo nyumbani, remember you will conquer. You are the conqueror. And right now, let me just remind you to